Anasema almilatu bikasri lmimi wa bitai lmuhmala, na kwa toe isiyokuwa na nukta. Wa huwa ma yuj'alu baina saqi lbinai katini wa nahwihi, ni ule sijui niseme saruji inayojaaliwa katikati baina ya foundation. Ukitaka kuweka tofali unatia saruji kwanza, ndiyo tofali linakaa. Tukiendelea, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, katika hadithi sahihi aliyoirawi Imam Muslim radhiyallahu anhuma anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala idha dakhala ahlul jannati, watakapoingia watu wa peponi. Ahlul jannati, wakiingia peponi watu wa peponi, yunadi munadin, atatoa tangazo mtoaji wa tangazo. Tangazo linasemaje? Inna lakum an tasihu, nyinyi mmethibitikiwa katika maisha yenu yote ya peponi kuwa ni watu wenye swiha na afya njema. Hakuna mafua, hakuna homa, hakuna kuumwa kichwa, hakuna tatizo lolote, mmethibitikiwa na swiha. Fala tasqamu abada, nyinyi hamtaumwa milele. Tangazo la kwanza. Wa inna lakum an tahyu fala tamutu abada, mmethibitikiwa na uhai wa milele, hamtakufa tena, hamtakufa tena, ninyi ni watu wa kuishi milele. Wa inna lakum an tashabbu, mmethibitikiwa na ujana, mtakuwa vijana. Fala taharamu abada, hamtakuwa vikongwe milele. Wa inna lakum an tan'amu, nyinyi katika pepo ni watu wa kuneemeka. Fala taiasu abada, hamtakuwa watu wa shida milele. Hakuna kutoka kwenda kazini, wala hakuna kutoka kwenda kushughulika na chochote katika maisha ya peponi zaidi ya kuneemeka basi. Wadhalika qaulu llahi azza wa jalla, na haya yamethibitishwa na kauli ya Mwenyezi Mungu, wanudu, patatolewa tangazo kuitwa watu wa peponi, waambiwe nini? Antilkumul jannatu, hizo neema, hayo mabustani, hayo maisha ya pepo, uriftumuha, ambayo nyinyi mmepewa, bima kuntum taamalun, malipo haya yamesababishwa na yale mazuri mliokuwa mkiyafanya. Kwa hivyo haya yanapatikana kwa kufanya mazuri hapa duniani, na mazuri yanayokusudiwa ni yale yaliyoelekezwa na Allah, na kuyaacha yale mabaya, na mabaya yanayokusudiwa yale aliyoyasema Allah kuwa mabaya, yale walioyasema wanadamu kuwa mazuri. Maadamu Allah ameyasema mabaya, hayo yatabakia kuwa mabaya hata kama wanadamu watayaona mazuri. Na yale aliyoyakataza Allah, hata kama dunia itayahalalisha kwa kupewa vibali na ruhusa, ima ya kuvitumia au ya kuendesha, maadamu Allah amesema haramu, hivyo vitabakia kuwa haramu mahama kana. Kwa hivyo ili tupate neema hizi, kuishi vile alivyotutaka Allah tuishi na kuyaepuka yale aliyotutaka Allah tuyaepuke. Mwenyezi Mungu ameshatangaza hatomuangalia mtu kwa kabila lake, Hatomuangalia mtu kwa taifa lake, hatomuangalia mtu yuko karibu na mtume gani, yuko karibu na sahaba gani, yuko karibu na walii gani. Hamuangalii mtu Mwenyezi Mungu kwa hilo, bali anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, atakayepata heshima kati yenu mbele za Allah ni yule atakayeishi akimuogopa Allah. Huyo ndio atakayepata heshima. Hapa duniani unaweza ukawa nchi nzima hii umewaajiri wewe kwa sababu ya kuwa una mapesa mengi, vyombo vyote vya usafiri ukamiliki wewe, viwanda vyote katika nchi hii ukawa navyo wewe, makampuni yote yakawa chini yako wewe. Siku ya kupita wewe watu wote husimama, lakini kama hukutekeleza mbele za Allah amri zake, ni sawa sawa na maneno aliyoyasema katika Suratu Tini, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwimi. Ama kwa umbile mwanadamu hakuna kiumbe aliyo na umbile bora kuliko mwanadamu, lakini thumma radadnahu, asipotekeleza amri zetu tutamporomosha, tutamporomoa. Radadnahu asfala safilina, atakuwa chini ya walio chini, atakuwa dhalili ya walio dhalili, mpaka afike kusema ya laitani kuntu turaba, natamani na mimi kule duniani ningelikuwa mbuzi. Hata kama ningelikuwa na mapembe nikampiga mbuzi mwenzangu kule, siku ya Kiyama Mungu yule niliyompiga angempa mapembe anirejeshee na mimi. Alafu Mungu anawaambia mbuzi wale kunu turaba. Kwa hivyo mwanadamu, heshima yote ya ubinadamu, asipotekeleza amri za Allah, siku ya Kiyama atatamani angelikuwa huku duniani mbuzi. Thumma radadnahu asfala safilin illa alladhina amanu. Mungu amewavua hawa ni watu maalum, alladhina amanu, walioamini imani ya kweli. Alafu falahum ajrun ghairu mamnun, hawa wana malipo yasiyokuwa na ukomo, wana malipo ambayo hakuna kuzuiliwa, wana malipo endelevu. Kwa hivyo haya Waislamu yanapatikana kwa kutekeleza amri zake. Hadithi rawahu Muslim, hadithi ameirawi Imam Muslim. Tukiendelea, wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna Allaha azza wa jalla ahata haita aljannati, amezungusha zile fensi za peponi. Yani baada ya lile ghorofa la mtu peponi ametengenezewa na fensi lake. Ahata, amezungusha haitatal janna, kuta zile za peponi, labinatan min dhahabin wa labinatan min fiddatin thumma shaqqaqa fiha al-anhar, kisha ndani ya pepo Allah akapasua mito, mito kwa ujumla wake, anharum min labanin, anharum min asalin, anharum min khamrin, yote ikiwa musafa, ladhatin lisharibin, ndani yake mna kila aina ya mito. Shaqaqa fiha al-anhar wa gharasa al-ashjar, akapanda miti ya matunda. Falamma nadharatil malaikatu, walipoangalia malaika, ila husniha, kuangalia uzuri wa pepo, qalat, malaika walisema, tuba laki, wewe pepo ni hongera, Tuba laki manazilil muluki, haya au ya manazilal muluki, ewe wakazi wa wafalme. Manake wanaokwenda peponi kama kwamba ni wafalme, maana maisha ya peponi sio maisha yale ya wauza madagaa. Shafahamu eh? Ya manazilal muluki, ewe makazi ya watu wafalme. Maana namna yalivyojengwa majengo ya peponi, kama ingelikuwa si mambo ya Mungu, si kwa kwenda kukaa sisi eh? Hata nyota ya ile hoteli ya nyota 5 ndio sawa sawa sehemu ya kwenda msala. Ingelikuwa kuna msala huko peponi, lakini peponi hakuna kwenda msalani. Shafahamu eh? Hakuna kwenda msalani, sababu kwenda msalani nako ni tabu. Sasa huko hakuna tabu, hakuna kwenda msalani huko, ni kustarehe tu basi. Kwanza hata vyakula vyenyewe kuna mapembe hapo, naambiwa matunda tu. Tumefahamiana hapa. Hadithi inatuambia Mwenyezi Mungu wa gharasal ashjar. Tukumbuke safari ya Isra ya Bwana Mtume alipokutana na Nabii Allahi Ibrahim. Bwana Mtume aliambiwa na Bwana Ibrahim alayhi salatu wassalam, sallim ala ummatika, nakupa salamu wasalimie ummati wako Muhammad, wa akhbiruhum, na uwaeleze ummati wako, anna aljannata, hakika ya pepo, turbatuha tayyiba, mchanga wake ni mzuri sana, lakini wa innaha qi'an, hivi sasa huko peponi hakuna miti. Peponi huko hakuna miti, anaambiwa Bwana Mtume aje kutufahamisha ardhi ya huko inaotesha sana, lakini hivi sasa hakuna miti. Wambie ummati wako wajitahidi kuotesha miti ya matunda. Akampa mbegu ya kuja kuoteshea huko peponi. Mbegu yenyewe nini? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Neno hili kila ukilisema unaoteshewa mti wa matunda peponi. Hebu yachukue maneno hayo angalau kwa siku moja, isipungue japo mara 100, uoteshe miti ya matunda 100. Muoteshaji wa miti ya matunda peponi ni wewe mwenyewe. Mbegu ametupa baba yetu Ibrahim, ametuletea nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tafadhali sana, usije ukaingia peponi ukenda ukakuta mshokishoki mmoja ukaanza kulalamika. Peponi umeingia, lakini miti ya matunda hakuna, kuna shokishoki mmoja. Tukizungumza shokishoki wa utubihi mutashabiha, sawa eh? Sio shokishoki unayoizungumza ya mwera. Kutakuja kuwepo tunda zuri bonge bonge lishokishoki hilo, lakini shekhe, ukiligusa utamu wake haijapatapo kutokea. Tunakwenda pamoja eh? Tuba laki manazila almuluki, rawahu at-Tabarani wal-Bazzaru marfu'an wal mawquf asahu. Ama riwaya iliyokuja kwa wakfu hadithi kuwa mauquf ni asahi kuliko riwaya iliyokuja kwa marfuu, ukienda katika mambo ya mustalahul hadith. Wa an Kuraib annahu sami'a Usama ibn Zaidi. Kuraib alimsikia sahaba hibbu rasulillah wa ibnu hibbi rasulillah. Usama ni mtoto wa Zaidi, mtoto aliyozaliwa na Ummu Aiman. Ummu Aiman ni mjakazi wa Bwana Mtume aliyomrithi kutoka kwa baba yake. Ummu Aiman asli yake ni Afrika, Mhabeshi. Sawa? Taib, na huyu Usama alikuwa mweusi eh? Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, inna Allaha azza wa jalla ahata haital janna. Ndipo au nimerudi nyuma? Nimerudi nyuma au ndipo? Wa an Kuraib radhiyallahu anhuma, naam, yaqul qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam hal mushammirun liljanna, ndugu zangu, ummati wangu, kuna yoyote aliyopania kikweli kwa ajili ya kuitafuta pepo? Pepo haipatikani tu kwa kusema nataka pepo, bali Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min thuluthai llaili, karibu nusu mbili za usiku, thuluthi mbili za usiku, mtume anasimama kumuomba Allah kutaka radhi zake. Takumu adna min thuluthai llaili, wakati mwingine nisfahu, unasimama nusu ya usiku, wakati mwingine thuluthahu, unasimama thuluthi ya usiku. Sio peke yako, wa taifatun minalladhina ma'aka, wanafanya hivyo vile vile kundi katika wafuasi wako. Wallahu yuqaddiru llaila wan-nahar, Mwenyezi Mungu ndiyo aliyokadiria usiku na mchana. Alima alla tuhsuhu fataba alaikum faqra'u ma tayassara minhu. Mpaka Mungu mwenyewe anasema basi, namna ya watu walivyoshamir katika kuitafuta pepo. Kwa hivyo tujitahidi. Ala hal mushammirun liljanna, yuko ambaye amepania kwa ajili ya kuitafuta pepo. Fa innal jannata la khatara laha hiya wa rabbil kaabati nurun yatalaalau. Pepo haingii katika fikra za kusema iko hivi iko vile. La khatara laha hiya wa rabbil kaaba nurun yatalaalau. Mimi ninamuapa Bwana wal Kaaba, pepo ni nuru inayong'arang'ara. Wa raihanatun, pepo ni kama lile rehani, yani zuri kabisa. Raihanatun tahtazu, linacheza cheza lile raihana likiwa katika mti wake limechanua. Wa kasrun mushayyadun, na ni jumba lililoimarishwa, limefanywa zuri kabisa, limetonewa, limepambwa, limefanywa kila aina ya kupendezeshwa. Wa naharun mutaradun, na mto ndani ya pepo hiyo kuna mto, mto ambao unadumu siku zote, hakuna kupungua maji, hakuna kukauka, mto wa milele. Wa thamaratun nadhija, ndani ya pepo kuna matunda tayari yameshaiva, huwezi tena ili halijakomaa. Ukichuma pale ulipochuma linakaa jengine. Matunda yaliyoiva. Wa zaujatun hasnau, hapo mwalimu ndio mahala penyewe. Ukishakula, ukishakunywa, ukisha yote, lazima upate mtoto shekhe akuliwaze. Hili kwa umbile la mwanadamu hakuna atakayesema mie hilo silipendi, atakuwa na matatizo. Umefahamu eh? Huyo atakuwa na matatizo. Lakini aliyo mzima shekhe, lazima jambo hilo ndio burudani sasa. Taib, anasema subhana kupitia mtume wake, wa zaujatun hasnaun jamilatun, wazuri wanawake wa peponi, wa hulalun kathira, Kuna mapambo mengi. Wa maqamun fi abadin fi dari salimatin, kuna makazi ya milele ya abadi katika maisha yaliyo salama. Wa fakihatin khudratin, na matunda ya rangi bichi. Wa ni'matin fi mahallatin aliya, na neema ambazo zitakuwa katika sehemu zilizo juu kabisa. Bahiyatin, ya kupendeza. Qalu, wakasema masahaba, naam ya Rasulallah, tunaitika ya Rasulallah, nahanu almushammiruna laha, tunakuitika ya Rasulallah kwamba sisi ikiwa pepo hizo ndiyo neema zenyewe, sisi tunapania kuitafuta pepo. Maswahaba wenzetu waliulizwa hivyo, wakamwahidi Bwana Mtume, nahnu mushammiruna laha, kama ndiyo Mtume yuko mbele yetu anatuuliza sisi pepo, jamani, mmeshajipinda? Mmejipinda kuitafuta? Tunamjibu nini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hilo? Tutalala au si? Tayib, wale wenzetu watu wa tablighi, alhamdulillah, wakiulizana tuko tayari, husema tuko tayari. Nani atatoka siku 40? Sisi tutatoka siku 40. Tuko tayari, tuko tayari. Wewe weka azma, wanakwambia. Tayib,